بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, baada ya jana mimi kufanya taaliki na kutoa tambihi fupi kuhusu kadhia inayomuhusu ndugu yetu dai mwenzetu Abu Rajab wafaqahu Allahu ta'ala wahadahu wathabbatahu ala alhaq. Na kadhia yenyewe inafahamika, kadhia yake inafahamika ni kwamba yeye Allah amempa mtihani ambao umempelekea yeye kuyaingia maasi ambayo yamefanyika hadharani na kila mmoja ameyaona katika ndugu zake masalafi. Na sisi ndugu zake hakuna aliyefurahishwa na jambo lile, wala hakuna anayetetea yale maasi, wala hakuna anayeyashangilia, bali tumesikitishwa na swala lile, tumehuzunishwa na swala lile. Lakini bila shaka yule ni ndugu yetu, tunayo haki ya kumhoji, tunayo haki ya kumnasihi. Ndugu yetu pia alitoa taarifa fupi kuhusu jambo lile lililojitokeza, kwamba amelazimika kufanya vile kutokana na asbabu ambazo ziko nje ya uwezo wake, na kabla ya yeye kuonekana katika hali mliyoiona, kuna baadhi ya ishara ambazo aliziona yeye kuwa zaweza zikampelekea huko na zikamsababisha kufanya hayo mliyoyaona. Ndugu yetu aliwafuata baadhi ya mashehe kwa hapa Tanzania, akawaelezea hali hiyo, lakini pia na kuipeleka kadhia yake kwa mashehe wanachuoni, na alhamdulillah baadhi yao walijibu wakatoa nasaha zao, lakini na wengine hawakujibu. Lakini alhasil, ndugu yetu hakuyafanya yale kwa khiari, kwa kujitakia, na kama mlimuona anafurahi, basi hiyo ni furaha ilikuwa ya kulazimika. Kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake zilizompelekea yeye kuingia katika hali ile.
na wala hatetei yale maasiya, na wala hakuwa anayafanya maasiya yale huko awali, bali ni hali ambayo imejitokeza imempelekea yeye kuyaingia hayo maasiya. Sisi kama ndugu zake tuna haki ya kumsaidia kumtoa huko aliko na kumpa nasaha na kumwombea dua, wala haitofaa sisi kufurahia hali ile, bali ikawa ni sababu kwetu sisi kuwapa nguvu maadui kumsema ndugu yetu na kumshambulia, kwa sababu sote bado tuko hai, hatujui tutahitimishiwa nini na nini huko mbele. Cha msingi tunamwomba Allah thabati, na tunamwomba Allah tulinde na mitihani na asitufitini katika dini yetu. Kwa hiyo jambo la msingi ndugu zangu, kadhia iko hivyo, na baada ya kuwa kadhia hii imepelekwa kwa mashekhe hapa Tanzania, baadhi ya mashekhe walitoa ushauri wao. Sasa sisi hatukutaka tuizungumze kadhia hii kiundani kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu wanalazimisha waambiwe sababu zilizomfanya alazimike kufanya vile, jambo ambalo haliwezekani. We kama unataka kujua hivyo, mfuate mtu mmoja mmoja katika watu wanaojua atakuelezea. Ama kutangaza kwenye mitandao sio akili, wala haitaonyesha kwamba wewe una akili. Kuna baadhi ya ndugu zetu wengi tu katika masalafi wamekutwa na mambo mbalimbali ambayo ililazimika wahojiwe katika vyombo vya dola. Hakuna aliyetoka huko akatangaza kwenye mitandao kwamba oh, mimi nimefanyiwa kadha na kadha. Huwezi ukafanya hivyo, simenielewa? Nafahamu tukio lilompata ndugu yetu au ngoja ni mstiri, lakini wako baadhi ya ndugu zetu walipatwa na matukio mbalimbali mpaka wakachukuliwa, mpaka ikafika hatua watu kuwatafuta, lakini wakachukuliwa kwa ajili ya kuhojiwa na kwa ajili ya maswali mbalimbali. Hakuna aliyetoka akaanza kujinadi kwenye mitandao, nimeitwa nikafanya kadha nikafanya kadha, na kila mmoja anaitwa kwa jambo lake, na unaweza ukajikuta katika hali fulani unalazimika kufanya jambo fulani. Kwa hiyo msilazimishe, na haliwezekani hilo mnalolitaka kwamba ndugu yetu Abu Rajab atoke kwenye mitandao aanze kusema mimi nililazimika kufanya hivyo kwa sababu moja mbili tatu kinagaubaga. Hiyo haiwezekani na halijawezekana kwa wengine kabla yake. Bali sio kila kinachokukuta unasema, wala sio kila unachokijua unasema. Wewe ndio unajua hali yako. Sasa kadhia ilikuwa vile, ndugu yetu Abu Ahmad Muhammad Mafuta wafaqahu Allahu Ta'ala akasimama akalizungumzia jambo hili, lakini akalizungumzia bila insaf na akawa mbali na usawa. Maneno yake yakaashiria kuwa ana jambo fulani dhidi ya ndugu yake, kana kwamba analipiza kisasi. Alikuwa anatafuta upenyo, sasa upenyo kaupata, akazungumza, utadhani anazungumza na Myahudi fulani. Akazungumza maneno makali ambayo hata kina Barahiani hawajayazungumza hivyo. Hata kina Barahiani waliozungumza kukejeli dhidi ya hili lililotokea wale mahizbi hawakutumia maneno makali ya ukakasi dhidi ya ndugu yetu. Hata yule hizbi Abu Muawiya pia hakutumia maneno ya hivyo. Sasa tunashangaa huyu salafi Anatumia maneno mazito ya kumkufurisha na kumbidisha na kumfisikisha mwenzake. Jambo hili halikufaa kukaliwa kimya. Alhamdulillah, tukafanya tambii kuhusu sauti ile kwamba watu wasichukue maneno ya Muhammad Mafuta hayako sawa, ni maneno ya makosa yaliyochupa mipaka. Tukienda hivi kwa kila anayeingia kwenye maasi katika masalafi hatutobakishana, kwa sababu kila mmoja ana matuhuma yake ya sirisiri ambayo Allah amemstiri. Wangapi ambao katika masalafi wameingia katika matuhuma ya zinaa, matuhuma ya wanawake. Sasa ukisema kila mmoja anayeingia kwenye hayo matuhuma, unambidiisha, unamfasikisha, unamkufurisha, nani atabaki? Nani kakamilika katika sisi? Toa tambii. Mimi siko katika kumtetea Abu Rajabu katika maasi aliyoingia, isipokuwa lazima tukubali udhuru wa mtu anapokuwa amekosea. Hamjampa nasaha akakataa kwamba sijakosea. Sasa ni ndugu yako, ni salafi, kakosea, lakini kakwambia mimi hii nimekosea. Haya, tuseme kama kakosea kusudi, lakini anakupa sababu bana, mimi nimelazimika kufanya hivi, haikuwa khiari yangu. Bado unakataa, unatekenyua, unachokonoa ya ndani, unataka kujua na nini, si sawa sawa, ukamsaidia sheitani dhidi ya ndugu yako. Wala mimi katika kalima yangu sikukataa mtu kwamba anakosoa. Sawa, umeamua kukosoa hadharani, sawa, mkosoe, mpe nasaha za hadharani, kwa sababu jambo limetokea hadharani, umeamua kulizungumza, zungumza kwa insafu na uadilifu, ukijua kabisa huyo ni ndugu yako. Sasa ndugu yetu akarudisha mambo ya nyuma, mambo ya fitna, kadhia za Handeni, kadhia za Morogoro, kadhia za Muheza. Sasa hali ya kuwa sulhu ishapita, watu washatubia, washaombana msamaha, watu wako kitu kimoja, wewe unaleta hivi. Alafu kuna kijisauti fulani amekitoa Muhammad Mafuta, mtakisikia, eti mashekhe wamemtuma azungumze yeye. Mashekhe wamekutuma uzungumze kadhia ya Muheza, ndo kikao kilichokaliwa hivyo. Mwogope Allah tabaraka wa taala, acha kuwasingizia mashekhe. Kuna shekhe anaweza kukutuma kufanya mambo haya ya ajabu. Eti mashekhe wamekutuma uzungumzie fitna za Morogoro zilizopita. Mashekhe wanaweza kukutuma wewe uzungumzie mambo ambayo yameshalala. Kuna shekhe anaweza kukutuma hivyo? Basi kama kweli mashekhe wamekutuma, basi fantadhiru saa, subirini kiyama. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo litakapoegemezwa kwa asiyekuwa mwenyewe, basi subirini kiyama. Lakini mimi nawatetea mashekhe 100%. Hakuna shekhe anaweza kukutuma wewe, kwani hawakujui? Kwani hawakujui kwamba kadhia zozote ukiziingilia unaziharibu? Umeshughulisha watu kwenye kadhia ngapi? Sasa sisi tunaongea, tunajitahidi kuongea yani kwa upole na utaratibu, angalau uelewe, ukae kimya, lakini bado unatoka unaongea maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Msikilizeni ndugu zangu, na mimi hii sauti ametoa sauti Muhammad Mafuta ya dakika ngapi? Ya dakika 3 na sekunde karibia 56. Sasa nataka hiyo sauti muisikilize, alafu tuifanyie taaliq. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu masalafi, mimi ni Abu Ahmad Muhammad Mafuta.
Naam, ametoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na sisi tunaitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapo akajitambulisha ili watu wasipate shida na sauti, kwa sababu wanajiamini kwa kila anachotaka kukizungumza. Mimi ndugu yenu Abu Ahmad Muhammad Mafuta, kajitambulisha mwenyewe. Naam, unasemaje ndugu yetu?
Ningependa sana kadhia hii isijadiliwe sana katika magrupu.
Naam, ndugu yetu anasema ningependa kadhia hii isijadiliwe sana katika magurupu. Ina maana kuna gurupu fulani kadhia hii inajadiliwa, na lazima watu wajadili, kwa sababu si jambo limetokea, lazima watu wajadili. Jambo limetokea, lazima litazungumzwa, limetokea hadharani. Sasa baada ya wewe kuja kuwasaidia na kuongea maneno ambayo ya insafu, ambayo hayatopelekea watu kuongea maneno yasiyokuwa ya haki, wewe ukachupa mipaka, ukaiongezea moto, yani kama moto ukaongezea petroli ili kadhia ijadiliwe kwa wingi, kutokana na maneno. Sasa hivi watu maneno ya kadhia Abu Rajabu wanaijadili kidogo, wanajadili maneno yako ya kumuita mulhid, ya kumkufurisha, kumfisikisha. Watu wanajiuliza ndo hili au kuna lingine? Hakuna mtu. Hii kadhia imetokea tukiwa kwenye daura, kila unayekutana naye anasikitishwa na kadhia hii ya Abu Rajab. Sasa hivi tunaanza kusikitishwa na muamala wako uliokuwa mbaya wenye ukakasi, na hii si mara ya kwanza Muhammad Mafuta, na hayo unayafanya mara kwa mara. Mwogope Allah tabaraka wa taala, safu hii ni moja. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu yetu, rudi, achana na hizi kadhia, nyamaza. Sio kila jambo unalishupalia, sio kila jambo unalirukia, unaharibu. Haya sasa msikie. Haya, ametoa nasaha, anasemaje? Sikupenda kadhia hii ijadiliwe wapi? Ijadiliwe kwenye magurupu. Ina maana kuna gurupu fulani na yeye yumo, hii kadhia inajadiliwa. Kuna ndani ya grupu hilo kuna ile al-akhdhu wal-ata, huyu anatoa neno hili na huyu anatoa hili, huyu anarusha hili na huyu, yani hiyo ndio imo kwenye grupu. Sasa yeye amekuja kutuliza grupu lile ambalo kadhia hii inajadiliwa. Amesema kadhia hii isijadiliwe. Ingekuwa bora kwamba anakusudia hilo, lakini la kushangaza, sikilizeni.
Lakini ningewaambia kitu ambacho msichokifahamu
Nasikia anatoa nasaha kadhia isijadiliwe ili fitina isiendelee, lakini hapo hapo anafungua mjadala wa hiyo hiyo kadhia. Sisi tunakusudia nini? Wewe kweli unakusudia kutoa nasaha kadhia isijadiliwe, kwa ni fitna sijui nini. Hapo hapo nafungua mjadala, kadhia isijadiliwe, lakini nataka kusema jambo msilolifahamu kuhusu hiyo hiyo kadhia. Hasa watu wakueleweje? Kadhia isijadiliwe au wanyamaze wakusubiri wewe ulete hilo jambo wasilolifahamu? Haya, tulete hilo jambo ambalo watu wengine walifahamu, tuangalie.
kwamba kadhia hii kweli ilikaliwa na mashehe ya Dar es Salaam na mimi nikiwemo, na nimeitwa
Unasikia eti kadhia hii kweli ilikaliwa na mashekhe kule Dar es Salaam. Kadhia hii kweli ilikaliwa na mashekhe kule Dar es Salaam. Mimi sijazungumzia masala ya kukaliwa na mashekhe kadhia hii, ila nilichokisema Abu Rajab kadhia hii alipeleka kwa mashekhe, na alipeleka kadhia hii kwa mashekhe mmoja mmoja au wawili wawili, na si mashekhe wa Tanzania tu. Kabla halijatokea hilo mloliona, Abu Rajab kadhia hii alihudhurisha kwa mashekhe. Alihudhurisha kwa nini? Kwa mashekhe kabla ya kutokea hicho. Kwa hiyo na kilipotokea hicho mlichokiona, mashekhe wengi na maduati walikuwa katika daura, walikuwa kwenye semina pale Dar es Salaam, na mashekhe mbalimbali walikaa kwa muda wao na wakati wao, kwa muda wao na wakati wao. Mashekhe mbalimbali, leo nakaa huyu kwa sababu jambo limetokea, bado watu wako kwenye daura. Kwa hiyo wakawa wanakaa kwa muda tofauti tofauti kujadili kadhia hii, mashekhe wengi. Haya, msikilize. Alafu anasema na mashekhe waliolikalia, ina maana anatengeneza sura kwamba mashekhe kuna mashekhe fulani walichaguliwa kulizungumzia jambo hili, na mashekhe hao yeye yumo Muhammad Mafuta, nasikia, na mimi nikiwa kwenye hao mashekhe.
Halafu jambo la kushangaza, Muhammad Mafuta amekuja kwenye semina mwisho mwisho. Mwisho mwisho wa semina ndo mimi nilimuona. Sasa sijui alikuwa, lakini kiuhalisia ni kwamba kwenye semina amekuja mwisho mwishoni. Na yeye amekuja mwisho mwishoni kwenye semina, kama sio siku ya mwisho au ni siku ya pili kabla ya mwisho ndo alihudhuria nini kwenye semina. Watu wamekuja kusoma, wamekaa wamesoma kwa mashehe. Yeye alivyofika tu kwenye semina, alichotoka nacho ni fitna, ni kadhia ya Abu Rajab. Yaani watu wanakuja kustafidi kwa mashehe, kwa maulama, kina Sheikh Khalid Al-Dhafiri, kina Sheikh Muhammad ibn Ghalib Al-Umari, kina Sheikh Hamid Khamis Al-Junaibi. Watu wakakaa wakastafidi, wanakunwa, wanaandika fawaid. Yeye mwenzetu kuna jambo yeye kalitarget kwenye daura. Watu wakatoka na fawaida na nini, yeye amekuja mwishoni, alafu katoka na tukio la Abu Rajab. Sasa wewe ndugu yangu, mbona unakuwa na historia ya matukio tukio? Na yeye atajisema kwamba mimi matukio mengi na kuwemo. Msikiliza haya.
Katika hiyo cabinet ya mashekhe mimi nikiwemo, lakini mashekhe walikuwa wengi sana pale katika daura, lakini hawakuitwa hao wengine. Kwa fadhila za Allah mimi nilikuwepo
Unasikia anasema mashekhe walikuwepo wengi pale. Na kweli mashekhe walikuwepo wengi, lakini kwa fadhila za Allah hawakuitwa, nimeitwa mimi Muhammad Mafuta, kwa sababu ndo kigogo wa fitna, ndo kigogo wa kusambaza fitna, nilikuwemo. Ya ikhwan, wangekufukuza kwa sababu pale nani angekufukuza wewe? Umeshakaa kwenye kikao, umeshaitwa, haya tusome, umeitwa, naam. Na pale watu hawasingeweza kuitwa watu wengi, watu walikuwa wanashughulishwa na daura, watu wamefunga safari, wametoka mbali, wameenda kusoma, sio wewe umeenda tu kwa ajili ya hiyo fitina, kwa sababu kwa mwanzo wa daura hayupo mpaka inafika siku ile. Haya, yeye badala atoke na faida wapelekee ndugu zake faida alizozipata katika daura, ametoka na kadhia ya Abu Rajab. Ya akhi, una nini? Muogope Allah tabaraka wa taala, badilika, kwa sababu wewe una mara nyingi balbala unazishupalia, unashupalia sana matukio mengine hayakuhusu, unayarukia mbele mbele, alafu unasababisha balaa. Mimi hapa naweka taaliq kuhusu hii sauti aliyoisema juzi, eti wengine hawakuitwa, nimeitwa mimi. Ha? Watu wako kwenye durusa hawakuja kwa ajili ya hayo. Shura waliohudhuria maduati ni ile shule iliyokaliwa Msasani na mashekhe wenyewe. Watu wamelazimu mashekhe, muda wa vikao ungetoka wapi? Bali kwa taarifa yako sasa, watu walikuwa wanakaa na mashekhe hawa wanaowasema, walikuwa wanakaa nao mashekhe katika mida yao tofauti tofauti, wanajadili hili wanajadili hili kama kijiwe, si kukaa maalum, si kukaa rasmi. Hivyo vijiwe vilikuwepo, watu wanakaa kijiwe wanajadili, kwa sababu kadhia hii baada ya kutokea na ilitukuta katika mkusanyiko tukiwa wengi, ile sehemu ya mapumziko pumziko, watu wanajadili, huyu anajadili hiki na kila mmoja anaongea lile kadhia hii kutokana na namna ilivyomgusa, lakini haikuwa ina maana kwamba ndo shura tumekaa sasa, Shafi toka mbele mbele, anza kuzungumzia hiyo kadhia kama anavyosema sisi. Ina maana tulikaa kadhia na mimi nilikuwemo, na mimi kwa fadhila ya Allah nilikuwemo. Wewe ukwenda kusoma kwenye daura, ulienda kwa ajili ya hiyo fitina. Baada ya kukutana na hiyo fitina, baada ya kutoka basi wewe ndio maana ulipata muda huo. Lakini mashekhe walikuwa wanahudhuria durus, watu wa mashekhe walikuwa wanahudhuria darsa, mashekhe walikuwa wanashughulishwa na hilo. Sasa kama wewe ulikuwepo kwenye hiyo kikao na ni fadhila za Allah, naam, aya, ulikuwepo kwenye kikao, ndio mashekhe wakakutuma hivyo, ndio mashekhe wakakutuma wewe uende ongea hayo. Lakini pia hata mimi sasa, ngoja nikwambie kwa taarifa, hata mimi kuna baadhi ya mashekhe waliniambia tutakaa shura kuhusu kadhia ya Abu Rajab.
Katika hao mashekhe unawataja, kuna wengine waliniambia, bali sio mimi peke yangu, hata baadhi ya ndugu zetu ambao hawakuhudhuria kwenye hicho kikao, na wao waliambiwa, lakini muda ulikuwa mfinyo. Watu asubuhi wako darasani, mchana wako darasani, unaenda unalala kidogo ili uwae katika darasa mbele ukae usome. Hicho ndicho kilichotupeleka sisi. Watu wamekaa wiki nzima pale, bila shaka kukaa wiki nzima nje ya kituo kuna mambo mengi yanakuhitajia. Baada ya daura kuisha, watu wakarudi majumbani, wameshachoka. Watu sangapi wangekaa wakajadili haya haya? Ikitokea baadhi ya mashekhe wamekaa wamezungumza, kweli wamekutuma wewe. Haya, sikiliza huko, atasema eti walimtuma. Naam, tuendelee.
Sheikh Abu Fadhl alikuwepo, Sheikh Mujahid, Sheikh Hamisi Imamu, Sheikh Jafar pia aliambiwa. Kwa kadhia ikazungumzwa na kukaandikwa mukhtasar. Mukhtasar haujatolewa, lakini
Anasema kadhia ilizungumzwa na ukaandikwa mukhtasar, mukhtasar wa yale mazungumzo waliyojadili wao, mashekhe na yeye akiwemo, na mukhtasari haujatolewa, yeye kashatoka kashazungumza. Mukhtasari wa hayo mazungumzo haujatolewa, na ndio maana ameongea vitu vya hovyo hovyo kweli. Sasa bado ungesubiri huo mukhtasari ukasoma kile kilichozungumzwa na kilichoandikwa. Bila shaka ndani ya mukhtasari huwezi kukuta hayo mambo ya hovyo. Kwenye mukhtasari kuna kuzungumzia fitina iliyopita, mukhtasari huo. Alafu anasema huko mbele mtamsikia anasema mimi nilichokiongea kiko sawa. Acha jeuri, acha kibri. Wewe na wewe ni katika watu ambao wanaleta wanawasha moto, wanaichochea fitina. Hapo kuna vitu utaka kuviamsha. Muogope Allah tabaraka taala. Muhammad Mafuta, si watu wanakupa nasaha kwa lugha nzuri, unataka kulazimika sasa watu watumie maneno makali ambayo na wewe yanakunasibu. Muogope Allah.
katika hao mashekhe ambao wamepitisha jambo hilo, mimi pia nikiwemo. Sasa labda nilikuwemo, sijui nani, lakini nimo
Unasikia anasema alikuwemo kwenye kikao, lakini hajui alikuwemo kama nani. Ndio maana umekuja na vituko. Umekuwa kwenye kikao ambacho hauendani nacho. Kama kweli kilikuwepo kikao kilichokaliwa kuhusiana na masala hayo, na wewe umo na hujui kwa nini umo, na hujui kwa nini umo, lakini umo, hiyo inatosha kwamba ni unajitoa ni mwenyewe. Umekaa kwenye kitu ambacho huendani nacho, hulingani nacho. Na mimi nilikaa kwenye kikao na mimi sikujua kwa nini nimo kama nani, lakini nimo. Hakikuhusu, hauendani nacho. Ndio maana wewe kwenye kikao kizima wewe ndio ukawa wa kwanza kuongea. Hayo nakuja kuongea vitu ambavyo vya ovyo ovyo. Ndio maana ulipotoka tu na kadhia hiyo, ukaja na Handeni, ukaja na kadhia Muheza, ukaja na kadhia Morogoro. Sasa ndio maana hicho kikao ilikuwa si chako. Simenielewa? Ilikuwa sio chako. Au kama watu waliona wakakudhania kheri wakakuita, basi kwenye kikao hicho wewe ungegundua kwamba hiki kikao si saizi yangu, ungetoka. Ndio hivyo wanafunzi wanapokuwa wakiona kwamba hapa kweli nilipokaa sio pangu, unatakiwa utoke upishe wenyewe. Sasa wewe ulilazimika kukaa kwenye kikao ambacho hukiwezi, ndio maana ukakurupuka na vitu ambavyo vya ovyo, unakuja kumkufurisha ndugu yako, unakuja kumtani, kumfasikisha, unaibuka na mambo ya ndani ya zamani. Watu washatubia, watu washarudi katika hali moja, wewe unataka kuwaletea balbala. Ittaqillah, ogope Allah tabaraka wa taala.
tu hivyo hivyo, ndo Allah kataka tu hivyo. Na sehemu nyingi tu katika kadhia nyingi mimi ninakuwepo.
Umesikia eti kwenye sehemu nyingi, kwenye kadhia nyingi mimi nakuwepo. Wala hii si tabia nzuri kwamba kila kadhia wewe unashupalia tu upo na unakuwemo kama nani, na kuwemo kama mvurugaji, hauwemo kama mtengenezaji. Kadhia gani wewe Muhammad Mafuta umeingia ukatengeneza katika hizi kadhia ambazo sisi tunazijua? Alafu huko anaposimama anaanza kuwashambulia ndugu zake. Katika ile sauti anasimama anawashambulia wenzake, anasemaje? Anasema hii dawa salafia Sisi tumeijua, tumeifahamu tangu mwaka 2099. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unakula mirungi. Sasa maneno gani ya akili hayo? Unazungumza na ndugu zako na unawalingania watu dawa salafia. Kwa hiyo kwa sababu hawakuwepo hawajui hali ilivyo. Kwani sisi zama za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah tulikuwepo? Kwani hatuzungumzi waliopinda katika zama hizo? Kwa sababu hatukuwepo, kwa hiyo tusiwazungumze watu waliopinda ambao walikuwa zama za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akawatandika. Kwa hiyo kutokuwepo ndo usielewe uhalisia. Matukio mangapi ya nyuma hatukuwepo na wewe hukuwepo na yakuwepo nani, lakini tunayazungumza matukio haya. Sasa ndo wakabehi wenzako, wanyanyapai wenzako, kisa eti mwaka 2002 au 2000 ulikuwa salafi, alafu wenzako hawakuwa masalafi. Ndio hivyo. Muogope Allah tabaraka wa taala. Dawa hii ni dawa ghalia, ni dawa nafisa, ni dawa ambayo kila mmoja anatakiwa ailinde kwa nafasi yake, na wala tusikubali atokee mtu kuja kuileta balbala na kutaka kuwaletea mipasuko masalafi, kama ndugu yetu Muhammad Mafuta. Abu Rajabu naam, kafanya maasi ndiyo kayaingia na katoa sababu, jamani, mimi nimezidiwa, nimefanya hivi, hajasimama kuyatetea. Wewe sasa ndio unakuja kuharibu kuliko Abu Rajabu. Wewe unakuja kuharibu kuliko Abu Rajabu, kwa sababu unaongea mambo ambayo si sahihi, alafu watu wanakurekebisha, unakuja na maneno ambayo hayana kichwa wala miguu.
Sasa labda niwaambie kitu kingine kwamba baadaye kulipatikana makubaliano kwamba jambo hilo lizungumzwe kwa pande, lizungumzwe na Sheikh Hamis Imam, lakini Hamis Imam yeye pia akawa amenirushia mpira mimi, lakini pia aliambiwa alizungumza Abdul Fadhil. Ala kulli hal, kumepita mambo mengi ambayo mimi siwezi kuyazungumza katika grupu hili ambalo watu wanabishana.
Anasema baada ya kukaa kikao kama mnavyomsikia, kwa hiyo wakakubaliana kuwa jambo hili lizungumzwe. Naam, mimi sikatai mashekhe kukaa, kama walikaa mashekhe walikaa, lakini mimi nilichokuwa nakisema, kadhia ililetwa kwa mashekhe Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa kila shekhe ana haki ya kulizungumza jambo hili kutokana na namna alivyoletewa kadhia hii, na ndio maana mashekhe walikuwa wanalijua, hawakutoka kuzungumza hayo uliyozungumza wewe. Kwa hiyo kadhia mwisho wake kama anavyosema Muhammad Mafuta kwamba wakakubaliana kadhia hii ifanye nini, izungumzwe, lakini wakakhtilafiana nani alizungumze. Wakamchagua Sheikh Ad-Doktor Khamis Imam, wakamchagua Sheikh Khamis Imam Allah yahfadhuhu, alizungumza jambo hili kwa maneno ya Muhammad Mafuta, lakini Sheikh Khamis Imam akamrushia mpira nani? Yani akamrejeshea Muhammad Mafuta azungumze wewe. Yani dokta akuachie ukazungumze hayo. Kwa hiyo ndio dokta alikwambia uzungumze hivyo. Acha kumsingizia dokta bana, sisi tunamjua dokta. Hawezi kusingizia na yeye ana kwani hakujui Muhammad Mafuta uje uzungumze hivyo. Na hivyo ndivyo vilivyoandikwa kwenye mukhtasari ulivyoviongea wewe. Kadhia ya Handeni, kadhia ya Muheza, kadhia ya Morogoro, mambo ambayo yashapita, watu washatubia. Umsakame ndugu yako kwa hizo kadhia. Ndivyo ulioambiwa dokta uzungumze. Sasa wewe bora ungemwachia dokta akalizungumza. Sio kila kitu unaposukumiwa unajaribiwa. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukapewa uyafanye, unapimwa akili zako. Kwa hiyo wewe hiyo jambo naliweza. Sasa unajaribiwa tu kwamba haya alizungumze wewe, nitazungumza la. Dokta akakuachia kwamba dokta alizungumze, au pia ikatoka kauli kwamba alizungumze Sheikh Abdul Fadhl, Allah yahfadhuhu, au mwisho mambo yakajiri mengi ambayo ukasema hakuna haja ya kuyasema. Sasa hata kikao chenyewe unasema cha nini? Kuna haja gani ya kusema kikao? Haya tayari mwisho wake ikabidi useme wewe.
Kwa hiyo anatengeneza sura kwamba walikaa kikao cha mashekhe kuzungumzia kadhia ya Abu Rajabu, alafu wakamtuma yeye azungumze niaba ya mashekhe na niaba ya masalafu. Wewe leo Muhammad Mafuta uzungumze niaba ya masalafu wote Tanzania. Fantadhiru saa, subirini kiyama. Ikiwa Muhammad Mafuta ndo atakuwa mzungumzaji kwa niaba ya masalafi na mashekhe wa kisalafi Tanzania, subirini kiyama, subirini kiyama. Sasa Muhammad Mafuta si mnamjua? Kuna asiyemjua Muhammad Mafuta? Yeyote ambaye yuko katika dawa salafia, Muhammad Mafuta ni ndugu yetu, ni dai alhamdulillah, lakini hawezi kusimamia kadhia kama hizi, wala hana ahlia ya kuwasemea masalafi kwenye kadhia hizi. Haya, kadhia ndo hii, na yeye aliyosema ndo hayo. Yani katoka na takfiri na tafsik na tabdii na nini. Huyo ndo Muhammad Mafuta. Nani atabaki kwenye usalafi mkimwachia Muhammad Mafuta ndio wasemee? Hata ndo hali ilivyo. Allah tuhifadhi. Naam, tumalizie ikhwa.
Kwa ufupi, mimi sikuwaruka mashekhe, na mashekhe pia baadhi yao waliniteua nizungumze jambo. Sasa kama kuna makosa ya kimanhaji, mashekhe wangesema, na mpaka sasa hivi sijapata kauli ya shekhe yoyote ambaye amenasihi kwa njia ya pembeni kwamba hapo umefanya makosa. Sasa nyinyi wanafunzi au sisi wanafunzi kwa pamoja, msijiingize katika mambo ambayo hayawahusu.
Haya, anasema mashekhe wakamteua mwisho, baadhi ya mashekhe wakamteua yeye aongee, amshambulia Abu Rajab kwa kadhia za Handeni na kadhia za Muheza na kadhia za Morogoro. Ndo mashekhe walikuteua ongea hayo. Alafu anasema mpaka sasa hivi hajapata kauli ya mashekhe ya kumkosoa yeye kwa yale aliyofanya, na wewe unaona uko sawa, yaani kwa sababu ulikaa na mashekhe wakakuchagua uongee. Kukaa na mashekhe ndio kuhalalisha haya mambo ya hovyo uliyoyasema. Kukaa na mashekhe ndio uwe sahihi kwamba kisa wewe ulikaa na mashekhe ndio iwe hii takfiri uliyoifanya na tafsik na tafjir iwe ndo hayo, yani iwe ndo halali wa hayo uliyosema. Sio sawa sawa, sio sawa sawa, wala mashekhe hawajakutuma ongea hayo mambo. Kwa hiyo anasema sisi wanafunzi tunyamaze, sijui nini, wakati yeye anaongea hapo hapo, sisi wanafunzi tunyamaze, na hapo hapo anaongea. Kwa hiyo alhasi ya ikhwan kwamba Muhammad Mafuta anazidi kuharibu, asiponyamaza na hatutomnyamazia, yaani wakiongea na sisi tutamweka sawa, kwa sababu anaharibu. Wala mimi sijasimama kumtetea na kufanyia difaa Abu Rajabu kwa yale aliyofanya, kwamba mimi naona ya kusala Abu Rajab, na nasaa amepewa Abu Rajab na bado anaendelea kupewa. Lakini usitumie kadhia ya Abu Rajab kupitisha yako ulionayo na kutaka kuwagawa Waislamu kutumia kadhia ya Abu Rajab na kutaka kuanza kuleta mipasuko katika swafu ya masalafi na kurudisha mambo yaliyopita kupitia kadhia ya Abu Rajab, na hakuna shekhe aliyekutuma kuongea maneno ya hovyo hivyo. Mashekhe kwani hawajui kabisa kwamba mambo haya yashapita, wanayaweka kwenye mukhtasara, alafu anakuambia Muhammad Mafuta zungumza. Shekhe gani kakutuma hayo? Acha kuwasingizia mashekhe, ittaqillah.
Mimi nishazungumza, na kama kuna mashekhe wote wakubwa kama ndio wataja hapo waliohudhuria katika hicho kikao, kama watazungumza basi sawa, itakuwa kheri, lakini yale ambayo mimi nimeyasimamia ni ya kweli na wala sina shaka nayo.
Sikia huko nyuma anasema hajapata kauli ya shekhe yoyote anayemkosoa, na huku ana msimamo wake kwamba chote nilichokizungumza ni cha kweli, lakini huko nyuma anasema sijapata kauli ya shekhe yoyote aliyekuja kunikosoa. Kwa hiyo yeye kuibua fitina za mambo yaliyopita ya Handeni na Morogoro na Muheza, kuyazungumza na kuyafungamanisha na kadhia hii iliyopo, yeye anaona ni kweli amezungumza sawa. Kama hivi ndivyo alivyozungumza, anaona yuko sawa, basi huyu mwacheni kama alivyo, lakini lazima awekwe sawa.
Na watu wasichukue maneno ya Muhammad Mafuta. Muhammad Mafuta hachukuliwi kauli yake katika haya, katika matukio kama haya, kwa sababu Muhammad Mafuta anafahamika kwenye matukio, huwa anajitahidi sana kumwagilia petroli moto. Sasa haiwezekani ndugu zangu, haiwezekani mtu kama wewe anakaliwa kimya. Anasema mimi nilichosimamia, nilichoongea ni sahihi, lakini kama mashekhe wajatoa kauli, sasa nani atakuja kukosoa wakati wewe ushaweka msimamo kwamba mimi nilichokiongea ni sahihi, wakati vitu viko wazi? Unawatuhumu wenzako na ilhadi, unawatuhumu wenzako na takfir, tabdii, unawatuhumu wenzako nifaq. Yani hata ulipokumwambia Abu Rajab kwamba wewe ni mnafiki ni sahihi. Hata wanafunzi ambao ndo wachanga katika dawa salafia wanaosoma aqida ahli sunna wal jamaa wanajua kabisa haifai kumpa mtu unafiki biainihi, kutumia alfadhi kama hizi, wewe bado unasema ni sawa. Sasa hii si jeuri? Tataala ala alhaqi ittaqillah, unataka kujinyanyua juu ya haki, eti kisa hakuna shekhe mliokaa nao aliyekuja kukuambia hilo, wewe hata hilo unaona ni sawa, kuambia Abu Rajab ni mnafiki moja kwa moja unafiki, unaona ni sawa. Basi unatakiwa kusomesha upya aqida ahli sunna wal jamaa. Ikiwa hata hili bado umelifanya na umezinduliwa, bado walitetea, wewe kwenye aqida ahli sunna wal jamaa unajua nini? Sasa usifanye sisi tuanze sasa kukufuatilia dogo na kubwa, kila moja ya madogo na makubwa. Lakini sasa tukianza kufuatiliana kwa haya, na wewe hautobaki. Ittaqillah.
Kwamba yeye si mwenzetu katika manhaj, na kwa sababu ya uongo mwingi, alafu na mifano mingi kuhusu bwana. Nadhani watu wengi hamtufahamu kwa haraka, lakini ninawahusia achaneni na kubishana na watu kwenye magrupu
Kisha anaendelea kusisitizia kauli yake ya kumbidiisha Abu Rajab kwamba huyu sio mwenzetu. Wewe ni nani bana? Wewe huyu sio mwenzetu katika manhaji, sio mwenzako wewe na nani? Kwa hoja ipi na kwa dalili zipi? Hivyo tu ndo tunakufurishana, tunabidiishana, atabaki mtu eti kwa sababu hamtojua, hamtokuwa. Lakini Muhammad Mafuta, na wewe si una matukio huko nyuma? Kama ni kuangalia historia, si kila mmoja na historia yake. Wewe si ulisimama ukaanza kumshambulia au hujui, ukaanza kumshambulia shekhe wa watu mpaka unamuita Arabi. Wewe si matukio umefanya hayo yote ya kupasua na kunini, ukawa na jeuri, hawatufahamu. Wewe si una matukio mengi, ukaanza kuwashambulia mashehe nini. Sasa sisi turejeshe hayo. Sasa usitake wewe tuanze kufukua yale mambo ambayo yameshazikwa, fitina imelala. Acha kuamsha fitna. Kwa hiyo nambidiisha mwenzako kwa mambo yaliyopita, sio kadhia hii. Yaani inaonekana Muhammad Mafuta anambidiisha Abu Rajabu kwa mambo yaliyopita, na ndio maana sauti zake zote anaongelea yaliyopita, si kadhia hii iliyopo, sio kadhia ya Abu Rajabu kufanya hicho alichokifanya. Yeye anambidisha, anamkufurisha, yani anamtuhumu, anamfasikisha kwa sababu anafanya nini? Kwa sababu ya mambo yaliyopita. Lakini tukiangalia hayo, na wewe umefanya makubwa, na wewe umefanya makubwa sana. Wewe mtu ambaye umefanya balbala. Kwa hiyo mpaka ikafika hatua sasa ikabidi watu wamekuchoka. Wewe kwa nini hujihurumii? Juzi juzi tu ulikuwa na mabalaa, leo linakuja hili kadhio nalishupalia, eti naongea kwa ajili ya masalafi. Wewe unaongelea masalafi ambaye hujui unaongeaje, wala hujui unaongelea kadhia gani, wala huzipimi kadhia kwa upepo wake. Muogope Allah tabaraka wa taala. Kama usalafi hauna wa kuuongelea isipokuwa wewe Muhammad Mafuta, basi itakuwa shida. Wewe si unalazimisha tuongee hivi?
kwenye nini, achana nao. Hii ishazungumzwa na ishapita, na kama kuna nasaha zozote mtu ataka kunasihi, aninasihi kwa haki na burhani, lakini yale ambayo nimeyasimamia mimi kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naona niko sawa, na kama ni maneno makali basi yalikuwa yanamstahiki Abu Rajab kwa uharibifu ambao alikuwa anaufanya tokea zamani na mpaka sasa.
Na bado anaendelea.
Nasikia anasema kama kuna mtu anataka kuninasihi aninasihi, lakini kile nilichokisimamia ni cha sawa. Sina sawa, unapewa utaki. Na saa hata hao mashekhe wakija wakikunasihi wewe unang'ang'ania, kwa sababu hata huko nyuma ulikuwa ukinasihi unang'ang'ania. Kwa hiyo alhasili kwamba nasaha ndio hizo, umekosea, umekosea, rudi katika sauti yako, ifungue ukiwa peke yako, isikilize. Alafu anasema kama ni maneno makali yalikuwa yanamstahiki Abu Rajab, ni maneno yanamstahiki Abu Rajab. Hayo si maneno, yani kuna yale maneno makali lakini yawe ya haki. Yani mtu useme kwamba huyu ni mpumbavu, umetumia ukali lakini awe mpumbavu kweli, lakini unambidiisha mwenzako. Haya si maneno ya ukali, ni maneno ambayo si ya sawa, ni makosa. Huo umeongea kwa ukali au umeongea kwa upole, lakini makosa. Yani wewe umeongea kwa upole kabisa kwamba Abu Rajabu ni mnafiki kwa upole kabisa, lakini makosa. Uyaongee kwa ukali, uyaongee kwa upole, yote ni makosa. Wewe hujathibitisha tabdii ya Abu Rajabu, unambidiisha kwa mambo ambayo huko nyuma kama yametokea huko nyuma, hata yalipotokea huko nyuma hakubidishwa. Yani hayo unayombidiisha nayo sasa hivi, hata wakati ule yanatokea hakubidishwa. Lakini pia unambidiisha kwa mambo ambayo tayari yashapita, watu washatubia. Sasa sikuwarudisha watu nyuma, alafu unasema kama ni maneno makali. Haya ni maneno ya kijinga. Ngoja nikwambie hivi, maneno ya kijinga ni maneno ambayo hayajasimama kwa ilmu. Masalafi hawawi na tabia hiyo ya kufasikisha tu, kila mtu unamfasikisha fasik fuwaisik. Ittaqillah, mwogope Allah tabaraka wa taala. Au mtu una mulhid mnafik, si katika ahlusunna, eti kwa haya aliyofanya au ndio hayo unayosema ya nyuma. Mbona usulubu hata kina Barayana hawajautumia kwa Abu Rajab, hata hao kina Abu Muawiya hawajatumia usulubu wa ajabu kama huo uliotumia. Inaonekana una kitu nalipiza kisasi. Sio nalipiza kisasi kwenye mambo ya kijinga. Unainusuru nafsi yako kisa una chuki na Abu Rajab, ndio uzungumze hivyo. Tukiendekeza machukichuki yetu binafsi tutaibakisha hii dawa au atabaki mtu kwenye dawa? Kwa hiyo hauna hoja yoyote wewe. Eti maneno makali yawe ni makali lakini ya kweli, lakini maneno ya kijinga. Acha tukwambie hivyo, ni maneno hayajasimama kwenye ilmu. Mara unamtoa mtu kwenye da'wa, unamtoa mtu kwenye manhaji, kwenye sunna, bali unamtupia zaidi ya yule ambaye ni mulhid. Kama unamkufurisha, unamnafikisha, wewe mnafiki, mtu kachomekwa, sijui usalama. Haya je, ndo haya tu? Yani haya maneno hata kiasikia mtu ambaye yani hata kama si Muislamu, ni mtu wa kawaida ami, lakini si Muislamu. Mara sijui mfano wa Naswara. Usulubu huu tumezoea kina Hajuri ndio wana mausulubu ya hivyo, ndio wana matusi kwa wenzao. Haya ni matafsiri, kushambulia. Yani wewe unakosoa, unashambulia. Ana shakili ya mnaswara. Kwani si kuna wenzetu wanavaa suti wanaenda kazini, si masalafi si wapo? Au na wao? Ya ikhwani, si kuna masalafi tunawajua mpaka leo hii, masalafi tunataamali nao, wanaingia kazini na suti, wengine ndevu wananyoa, lakini wanaipenda dawa. Kuna vijana wangapi wako vyuoni? Kwani vyuoni wote hao masalafi wako vyuoni wanavaa kanzu?
Wengine wanasoma shule za nani, vyuo vya makanisa,
Wengine masalafi kabisa wanasoma vyuo vya makanisa. Naam.
vyuo vya makanisa pale uruhusi kuingia na kanzu, lazima utavaa suruali.
Wengine masalafi wanasoma vyuo vya makanisa, naam, na hawaruhusiwi kuvaa kanzu, na mtu anaingia na suruali, na wakati mwingine zinaburuza, lakini wanaipenda dawa. Kwa hiyo na wao tuwasukume, tuwatoe, tuwasema wanafanana manaswara. Hii ndio limetumwa, hicho ndio kilichokaliwa, ndio kikao kilichokaliwa, ndio mukhtasari huo. Basi tunahitaji huo mukhtasari wa maandishi. Tunaomba huo mukhtasari wa maandishi ambao ndicho kilicho hicho ulichokiongea ndio mukhtasari uliotoka kwenye kikao. Sio unaleta ujinga, upuuzi wa namna hii alafu kalio kimya. Sasa eti shibhu nasrani anafanana na nasara kwa hili tu au kuna mengine?
Lakini kuna mengine ndio maana akayarejea nyuma, akarudia nyuma, na rewind ya nyuma. Si sawa sawa. Acha kuvuruga wa masalafi. Muhammad Mafuta, acha kuvuruga masalafi. Anaendelea anasema hivi, anamalizia.
Allahu aalam. Nasaha zangu watu wasibishane kunitetea mimi. Hao wengine wanaandika status, achani nao tu, wapuuzeni. Dawa inakwenda mbele, kwa sababu dawa inakwenda mbele bila mimi, bila mtu mwingine.
Anasema anatoa nasaha. Nasaha zenyewe mtu kama anatoa nasaha kwenye hii, kaa kimya. Nasaha yako wewe kaa kimya. Haya mambo hayawezi. Unavaa nguo ambayo si yako. Waachie mashehe watazungumza wenyewe katika muda, lakini wewe kukaa niaba ya mashehe tunazungumza ni kuwakosea adabu mashehe. Kwa sababu kwa hayo uliyazungumza, alafu unawanasibisha mashehe eti ndio mlikaa mkubaliane uzungumze upuuzi wa namna hiyo. Acha kuwakosea adabu mashehe, ittaqillah, kuwa na adabu kwa mashehe. Alafu anasema mimi natoa nasaha watu wasikae kunitetea mimi. Nani anakutetea? Labda wajinga. Kwa huo ujinga unaozungumza, watokee wajinga wasioelewa ndio wanaanza kukutetea wewe. Kwa sababu dawa salafia iko wazi, inafahamika misingi yake. Sisi hatujakataa wewe kusimama kumkosoa Abu Rajab, ungemkosoa, lakini kwa haki na insaf. Mtu anapokosea anakosolewa kwa haki na insaf, lakini alafu ni ndugu yako ni salafi, wewe unasimama unambidisha, unamtupia tuhuma mbalimbali, vingine huvijui, kwa sababu katika mashekhe ambao Abu Rajab aliwapelekea kadhia hajakuletea wewe wala hujui. Sasa wewe jifanye kwamba na wewe ni shushushu unayajua, utajua mwenyewe, lakini huyajui hayo kwa yale ambayo Abu Rajab yamempata. Sasa hata kama umeambiwa huwezi kutoka na mituhuma ya hivi. Hapa anasema watu wasisimame kunitetea. Nani anakutetea wewe kwenye ujinga? Hakuna anaweza kutetea, labda wale wasiojua ambao wamevaa shubuhati ambazo wewe umezitoa. Ndio maana tunaziweka sawa. Watu wanaoandika kwenye status wala nini? Naam. Status huwezi kuzuia mtu, hata wewe mwenyewe unaweka kwenye status. Sasa status utazuia mtu? Watu wanaweka na kila mmoja anakosoa kulingana na nafasi yake na muda wake na wakati wake na sehemu yake ambayo ipo. Kwa alhasil ya ikhwan, Muhammad Mafuta hawezi kukaliwa kimya. Akikaliwa kimya ataharibu, na mnafahamu ana historia ya kuharibu.
Dawa inaenda tu. Alielewa kuhusu kazi ya Abu Rajab kaelewa, asielewa atabaki kutokuelewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamuelesha baadaye insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Naam, kama mlivyomsikia amemaliza maneno yake, asema alielewa kuhusu kadhia ya Abu Rajab ameelewa, na ambaye hajaelewa Allah atamuelewesha baadaye. Kadhia hata wewe mwenyewe nahisi hujaielewa. Wewe mwenyewe Muhammad Mafuta hujaielewa kadhia ya Abu Rajab. Ndio maana ulivyosimama umeongelea vitu ambavyo havipo. Baada ya kuongelea kadhia iliyopo, toa nasaha zako, naam, kosoa. Wewe unasimama unaamka na vitu vingine, wewe unazungumzia kadhia hii au makadhia iliyopita. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan kwamba maneno ya Muhammad Mafuta hayafanyiwi kazi, yanatupwa kwenye mazbala, kwenye dustbin ya takataka huko. Tunaendelea na umoja wetu na udugu wetu kwa sababu akiachiwa huyu wala asiwadanganye kwamba mashekhe wamemtuma aongelee mambo ambayo Lajnatul Islah iliyamaliza na mashekhe wakayamaliza. Eti sasa leo mashekhe wakakaa, kwa sababu kamtaja Sheikh Mujahid, Sheikh Jaafar, kamtaja Sheikh Abdul Fadl, kamtaja Sheikh Khamis Imam, eti walikaa wakamtuma Muhammad Mafuta, nenda uzungumzie kadhia ya Abu Rajabu, lakini hebu mchape kupitia matukio ya nyuma, mambo ambayo yameisha, Lajnatul Islah yamaliza. Wewe unasimama unamshambulia ndugu yako kwa hayo mambo ambayo tayari yashapita. Wewe ulikuwa na radhi na hiyo sulhu. Inaonekana hii ibada ya sulhu wewe ukuipenda. Kwa maneno hayo, ibada ya sulhu iliyofanyika, hata wewe ndugu yetu wewe haukuwa mkweli. Huwezi ukamshambulia mtu kwa vitu ambavyo vilikuwa kabla ya sulhu na tayari watu sulhu ishapita. Sasa hakuna shekhe anaweza kumtuma upuuzi wa namna hii. Muogope Allah tabaraka wa taala, acha kuwachanganya masalafi. Masalafi wako kitu kimoja na dawa inaenda. Na kama ulivyosema dawa inaenda, naam, dawa inaenda bila wewe, bila nani, bila mimi, dawa inaenda.
Sasa huwezi ukaiharibu dawa na ukaleta vituko kwenye dawa ukanyamaziwa. Ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala. Huyu Muhammad Mafuta kwenye semina yenyewe mimi nimemwona, yani siku ya mwisho ndio yupo anakuja, simenielewa? Wala tena mimi sikumwona hana kitabu wala hana kitabu, yani hakuwa na kitabu chochote wala kalamu. Mashekhe wameenda kusoma pale, yeye na yeye ameenda katika, labda inaonekana na yeye alijiweka kwenye ile kiwango, ile level ya kina Sheikh Khalid. Yeye kina Sheikh Khalid wale waliokuja kusomesha mashekhe, na yeye ni katika hicho kiwango. Lakini mashekhe walikuwa na vitabu, au wanaowasema walikuwa na vitabu wanasoma, mashekhe wanahudhuria. Yeye kaja mwisho mwishoni. Angalia mtu wa fitina anavyopenda fitina, watu wa chokochoko hao. Kaja mwisho mwishoni wa daura, hakuna kitabu yote alikuwa anasoma naangalia. Mwisho mwishoni umo huko mwisho mwisho katoka na tukio la Abu Rajab. Watu wameenda kwenye daura wametoka na duruz na fawaid na thamarati za ilmu na nini. Watu wanazungumzia daura, wanaenda kupeleka yale waliochukua kwenye daura, yeye anachukua fitina na hii tukio anapeleka huko. Mwogope Allah tabaraka wa taala. Hivi vituo ni amana, tuvitumie kama inavyotakiwa. Lakini unavyovitumia vituo eti kisa wewe kituo ndio msimamizi wa kituo unakitumia ovyo ovyo, utakuja kuulizwa. Vituo hivi viwe ni sababu ya kueneza da'wa na kuilinda da'wa na kueneza ilmu na kuelea masalafi, visitumike katika kuleta balbala katika safu ya masalafi. Tunamwomba Allah salama na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi katika da'wa hii na atuthibitishe katika haki, innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.